Ni kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye hoja za soka baada ya siku kadhaa, na leo tutakuwa na kamati ya FC Fizi-Stars ambayo tutakuwa na Monsieur le Conseiller Gershom Nondo Bilombele.
Voilà.
Na tutakuwa na secrétaire wa FC Fizi-Stars Timothée Echiba pamoja na bajoueur ya FC Fizi-Stars, tuweze kupiga story mbili tatu kuhusu evolution ya FC Fizi-Stars mpaka kwa sasa iko sehemu gani. Kifupi zaidi, monsieur le conseiller, tungependa kufahamu kiundani zaidi, tukisema FC Fizi-Stars tunaongea nini zaidi na tunaona nini zaidi?
Asante sana kwa swali. Football Club Fizi-Stars ni timu ambayo ina évolue mu discipline ya football, na ndio maana tuko FC Fizi-Stars. Na FC Fizi-Stars tofauti na Fizi-Stars yenye tulikuwa nayo kule wakati tulikuwa tunacheza mchezo wa soka kwenye junior, ni kusema ilianza à partir ya Assemblée Générale ya le 29 juillet ya 2024 mwaka huu, wakati ile Assemblée Générale ilikuwa Assemblée Générale ya fusion, na tukaendelea kufuatana na exigence za bureau za FECOFA. Le 29, le 21 septembre ya mwaka huu tukafanya Assemblée Générale ya session, na ndio ikaleta kabisa utofauti wetu kati ya Football Club Fizi-Stars na Fizi-Stars tu kule yenye tuliacha kule ku junior stage.
Tulitaka tufahamu kiundani zaidi ni namna gani ambayo huenda mashabiki wa FC Fizi-Stars wanapokea mchezo wa FC Fizi-Stars, wale ambao wapo hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, pia na wale ambao wapo nje ya Kongo.
Hii Football Club Fizi-Stars iko na objectif principal ya kukusanya wachezaji, yani wale wanaita kwa lugha ya Kifaransa jeune talent, kwa kuwasaidia wakomalishe hiyo talent yao, talent, na waende mbele. Na washabiki wanatupokea kivipi? Ndio swali yako sasa kwa saizi. Napaswa kuelezea kama washabiki wetu wako très exigeant. Wakati tunashinda, tunapata ushindi wa mchezo wanafurahi, lakini tukishindwa wanatunani kabisa, wanatushikilia
Benye biko hapa Kongo.
na nje na Kongo na nje, washabiki wetu wako très exigeant, na ndio maana hivi tuko na objectif ya kucheza Coupe d'Afrique, Coupe du Congo et puis Coupe d'Afrique. Tunafanya kazi sana na wachezaji na hiyo umuhimu wa kufanya wakomalishe mchezo hadi tutafika kwenye Coupe du Monde, Coupe d'Afrique, I mean Coupe du Congo, twende kwenye Coupe d'Afrique. Pourquoi pas wanaweza kuwa parmi les meilleurs clubs ya nani ya coupe ya nani ya monde. Ndio vision yetu tuko nayo na hao wachezaji.
Nikiwaza kwamba kwenye njia za soka kuna baadhi ya shida ambazo huenda timu inapitia, ndio tunasema difficulté zenye timu iko inapitia. Ni difficulté gani zenye huenda kamati na bajoueur ya FC Fizi-Stars biko napitia na biko nazo?
Changamoto ya kwanza tunayo ni changamoto ya administratif, na yani comme Fizi-Stars iko na aspect mbili, aspect administratif na aspect technique. Kwenye aspect administratif, changamoto kubwa naweza kuiresume ni ukosefu, upungufu wa pesa. Yaani kukuwa na timu kama hii pako démarches mingi za kufanya, kila mechi tunastahili kuwa na pesa kwa ku remplir ma modalité fulani fulani, na hizo pesa kama haziko ni shida sana. Wanahitaji vareuse ya entraînement, wanahitaji bottines, wanahitaji yani hiyo yote, malalamiko yao yote kwa kutoa suluhisho inabidi tuwe na pesa. Sasa hiyo ndio changamoto ya kubwa.
Okay.
Changamoto ingine ni kusema wakati tuko tunawatayarisha wachezaji, si kwa sababu wabaki hapa tu, ni kwa kuwatayarisha wapande ngazi za juu, na kuwatayarisha kupanda ngazi za juu inaomba tu répondre kwa maombi yao. Unasikia? Sasa ndio hivyo, changamoto ya muhimu sana ni upungufu wa pesa kwa ku répondre kwa exigence zao.
FC Fizi Star kwa sasa iko na zaidi ya wachezaji 30, zaidi ya 30 joueurs, na plus les 30 joueurs kuko au moins vingtaine yenye natoka huko kwetu nani Sud Kivu na Nord Kivu. Alors tukiangalia mzuri ku joueur moya ni prix ya $250 par joueur, alors fois plus ya 20 joueurs. Donc tulipenda tujue ni mzamini nani wala ni namna gani yenye mko nafanya kamati ya FC Fizi Star juu ya kuleta bajoueur hapa Kinshasa.
I mean, tuko na wadhamini wenyewe wanasema watajitolea kwa siku zitakazofika wako, lakini hawajaanza kujitolea kabisa. Tuko na umoja tu ametoa bottines za wachezaji kucheza match, lakini bottines za nani za entraînement, yani mazoezi hawana. Aha. Yani kwa saa hizi na njoo kiini ya hii émission ni kusahihisha mambo yote kwa kuita wadhamini waamini katika talent za hawa vijana na walete mkono wao kwa kusaidia kipesa, yani uende mbele. Na mdhamini wa kwanza naweza kusema kwa saizi wa hii timu ya FC Fizi Star ni President Yora Mechiba, na ile ni besoin essentiel za hii équipe ziko couvert na couple Yoram Echiba, yani mke wake yuko trésorier wetu na yeye mwenyewe kama president wetu, na wengine mengine assistance inakuja, assistance fulani fulani inakuja kwa kiwango ya chini sana.
Kifupi, ina maana ni kupenda kusema kwamba difficulté na mabesoin zote za FC Fizi Star ziko na kuwa couvert na couple boss Yoram Echiba. Magonjwa, kula na vitu vingine mbalimbali. Licha na difficulté, ni njia gani zenye nyie comité ya FC Fizi Star muko na tumikisha juu ya kugagner au kurudisha ile makuta yenye muko na investir mu FC Fizi Star?
Ni kama mkulima, wakati mkulima anachukua jembe anaenda kulima, sio siku amechukua jembe ndio atatoa atavuna. Kwa leo hakuna hata senti yenye tunakuwa tulimesha kugagner kwa kazi yote tu tunafanya na hawa jamaa, hawa watoto wetu, hawa wachezaji. Nikizani hata hao wakati watasema wakipata muda wa kusema. Kwa leo tuko kwa hiyo stage ya mavuno ya kupanda mbegu. Na wakati mtu anapanda mbegu uko na espérer ile mbegu ukisaidia kuweka maji, kusaidia kuchunga watu wasije wakaharibu hiyo mmea, itaota. Ndio stage tuko kwayo, hatujaanza kupata hata senti, tungali bado tunatoa jasho kwa talenti za hawa jamaa, kwa talenti za hawa athlete zijulikane, ziende mbele, na hapo ndipo tunaweza kusema tunaanza mavuno. Kwa saizi hatujawa na mavuno.
Mchezaji wa mwisho wa FC Fizi Star analipwa ngapi kwa sasa?
Ni kama natoka kuongea hapa, wachezaji wako kwenye kwanza stage ya chini, Tunataka tuwasukume kwa hiyo stage ya kwanza malipo na wapokee malipo ya kazi yao. Hivi tungali kama tunajitayarisha kwa kufikia hicho kiwango. Hatujafikia hiyo kiwango cha kwanza kulipiwa au wadhamini kwanza kupata faida kwa msaada kidogo wako wanatoa. Wachezaji hawana salary, wako wanacheza kwa kujitayarisha hiyo kiwango kifiki.
Okay, tukirudia hapo awali kidogo, hapa nyuma kidogo, kuna mizozo iliyopita kati ya boss Yoram Echiba na kocha bao alikuwa anajiita fondateur wa Fizi-stars, ila kwa sasa tulishagundua kuko utofauti kati ya Fizi-stars na FC Fizi-stars. Kulikuwa kuko ugomvi kati ya boss Yoram Echiba na kocha fondateur wa Fizi-stars, ila baadhi ya mizozo, kwa sababu tulikuwa tukifuatilia sana kwenye kuma réseaux sociaux na hatukupata na time, tuseme muda wa kuviongelea kiundani zaidi, ila tutaka tujue kiurahisi tuna kijuu zaidi, ila tutaki zaidi tuingie kiundani. Ni nani kwa sasa kocha wa FC Fizi-stars? Kwa sababu kwa zamani tulikuwa na kocha Mchumbe, na kwa sasa ni nani kocha wa FC Fizi-stars?
Nashukuru sana kwa swali ndugu yangu mtangazaji Francis Ngalala mwenye yuko na nani mwenye alitupeleka kwenye championnat, na kama tulipata hiyo nani coupe ya nani ya Cercle ya Ngaliema, ni huyu coach mwenye yuko nao hadi leo Francis Ngalala ndio ametusaidia kupata, alisaidia watoto kupata hiyo nani.
Kwa sasa hivi ni nani fondateur wa FC Fizi-stars?
Fondateur wa FC Fizi-stars, juu FC Fizi-stars ilianza le 29 juillet. Fondateur wa FC Fizi-stars ni President Yoram Echiba. Division leo wako kwa deuxième division, lakini vocation ya hawa watoto ni national et international. Tunawatayarisha watoke mu niveau ya kucheza kuma terrain za michanga waingie kwenye terrain za pelouse na tapis zenye zitawapermettre bajiexploiter tena mzuri. Sasa tuko na besoin ya kila umoja. Wewe mwako unanisikiza kwa saa hizi, toa mchango wako juu wakati hao watoto watapanda, wakati tutakuwa tunasherekea evolution yao, na wewe uwe katika kiwango katika umati ya watu ambao watajipiga kifua na kusema kama huu mtoto anakuwa hivi leo na mimi nilimecontribue. Mchango wako ni wa lazima sana kwa kusaidia hizi difficultés zote administrative, difficultés technique. Hao watoto wako hapa wako na besoin ya mavareuse ya entraînement, wako na besoin ya bottine ya entraînement, wako na besoin ya vifaa fulani fulani, machasuble, vitu mingi. Hii timu wakati inafika inatoka kwenye coquille ya Kongo itafika hata kwenye coquille ya Afrika. Yaani wewe na mimi tuko na wajibu ya kusaidia hawa watoto wapandishe dignité ya kwetu, wapandishe dignité ya Kongo. Na kama Kongo inapanda, furaha ya Kongo ni furaha ya Afrika mzima. Na hapo ndio neno la mwisho mwenyewe nilikuwa nataka niongee kuhusu timu ya Football Club Fizi-stars. Msaada wako ni wa lazima sana. Nashukuru ndugu mtangazaji.
Asante sana kwa mara nyingine tena tumepata na muda kama na huu kuweza kupiga story mbili tatu na kamati ya FC Fizi-stars. Na tumaini kwamba leo ni tuliweza kuweka vitu ku clair kuhusu madifficulté ya FC Fizi-stars na vision ya FC Fizi-stars. Ila na kwako pia ndugu mtazamaji wa EmoTv, nitaka kueleza kwamba usitake sana kuifanya historia kabla historia, ila kwenye dunia kuna watu waliofanya historia na pia mpaka kwa sasa wanabaki kwenye historia. Kuna watu ambao mpaka kwa sasa hatujaweza bado kuwasahau kwenye hii dunia, kwa sababu inatokana na historia kubwa walioifanya kwenye hii dunia.
Na kwa heshima na salamu za pekee zangu zimfikie mkurugenzi Pardone Kaliba Mlanga na Mama Joyce Wanyema Mbobochi, Paix Eternel. Asante sana, tukutane kwa mara nyingine.